Unaangalia Yusuf Diwan Online TV.
Uislamu ndiyo dini ambayo iliyokuwa kwa kasi sana katika mataifa mengi sana duniani, lakini leo tunaona vita vikipiganwa tena hatari kabisa baina ya Urusi pamoja na Ukraine.
Naam. Naam. Naam.
Uislamu je, umewahi kuingia katika ardhi ya Russia?
Russia.
Yani ulifika Uislamu katika ardhi ya Kaukaz kabla ya kuitwa ya kudhihiri dola la Urusi, na hii ilikuwa toka miaka 1400 iliyopita. Yani Uislamu ulieneaje katika mazingira haya?
Katika ardhi. Naam.
Volga huyu Almesh yeye alituma nini? Wafdan, kundi, ila al-Khalifati al-Abbas, aliende kwa Khalifatu Abbas katika daulatul Abbasiya. Wale waliochukuliwa kama watumwa wengi sana waliingia katika dini tukufu ya Kiislamu katika hali ya aina hiyo.
Ya Uislamu. Allah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wa chaneli hii bora, chaneli ya Sheikh Yusuf Diwani. Kama ilivyo kawaida na ada, tukikutana katika maeneo kama haya, ujue jiandae kupata taarifa na habari iliyokuwa njema biidhnillah subhanahu wa ta'ala, hasa nikiwa na Saidina Dr. Sheikh Yusuf Diwani, basi tarajia kuona mambo mazuri na makubwa kwa huruma na utukufu wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na kama ilivyo kawaida, tupeleke salamu na maamkizi mema kama namna Allah Subhanahu wa Ta'ala alivyotuelekeza, na kisha mambo yaweze kwenda katika mustawa na hali ya aina yake biidhnillah. Na mwalimu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam. Wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, vipi hali mwalimu?
Hali namshukuru Allah tabaraka wa taala.
Naam.
Naam.
Naam, ndugu mtazamaji, tayari tumekwisha zungumza na Dr. Sheikh Yusuf Diwan kwa kumpa salamu na maamkizi yaliyokuwa bora biidhnillah. Na kama kawaida ukiniona hapa na Dr. Sheikh Yusuf Diwan, tarajia kupata yale yaliyokuwa mazuri. Na leo nitakuwa nje kidogo, nitataka kufahamu miongoni mwa historia muhimu ambazo zitakazopatikana katika suala zima la dini yetu ya Kiislam biidhnillah. Naam mwalimu.
Naam.
Kihistoria tunaona kwamba Uislamu umekuwa ni dini ambayo ilienea katika mataifa mengi sana katika hii dunia, na kutokana na hali za namna hii tunataka tukafahamu historia ya Uislamu na hayo mataifa ni mataifa gani.
Sahih.
Lakini pia kabla kwenda huko, tunaona hivi sasa katika ardhi ya Russia hali kadhalika imekuwa kuna vita ambayo inaendelea katika nchi ya Ukraine. Na je, katika hili jambo linaloendelea, je, kuna historia yoyote ambayo inayohusu Uislamu ndani ya nchi hii ya Russia na baina ya hawa wa Ukraine katika hali za namna hii?
Sahih kabisa. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma salatu wassalamu ala khairil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuzihitaji ziada ya rehma na amani zimshukie kiongozi wa umma Bwana Mtume Muhammad,
Sallallahu alayhi wasallama.
mtume ambaye Allah subhanahu wa ta'ala anasema kupitia ndani ya kitabu kitukufu cha Qur'ani, anasema wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin. Ikhwani, ndugu zangu, pamoja na al-akhi Sheikh Hussein ibn Diwan, ni kweli kabisa Uislamu ndiyo dini ambayo iliyokuwa kwa kasi sana katika mataifa mengi sana duniani biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam. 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 Naam.
Lakini leo tunaona vita Vikipiganwa tena hatari kabisa baina ya Urusi pamoja na Ukraine.
Naam. Naam.
Lakini hii ni katika kitu kinachoitwa tanazuul baqa, yani ugomvi uliosalia au uliobaki.
Allahu akbar.
Idha nadhara, atapotazama siku zote, alaqilu nadhara alhakimi, yani anapotazama siku zote mtazamaji au mwangaliaji, lakini akatazama kwa jicho la ufahamu wa kina.
Naam. Naam. Naam.
Raa alharba alkhafiqata baina kulli nabtataini, bila shaka mtu huyu ataona kuna vita vimemea vimeshamiri baina ya kila mbea mbili.
Naam.
Akitazama rijalan wa nisaa, wanawake kwa wanaume, ataona kuna vita baina yao. Lakini kadhalika akitazama baina mukhtalifi aladyan, baina ya dini tofauti tofauti, ataona kuna vita baina yao. Wa baina al-arai falsafia, na hata katika maoni ya wanafalsafa mtu utaona kuna tofauti baina ya huyu na, yani vita kwa kweli haiepukiki.
Allahu akbar.
Lakini wa baina shattaini, na hata ukitazama baina ya mbuzi wawili fil madhwidi, wakiwa katika ile himaya yao, utaona kuna vita tu inatokea.
Naam.
Lakini kadhalika utaona vile vile wa ikhtilafi almadhahib, na tofauti ya madhehebu ni vita tu.
Naam.
Utaona ukitazama vizuri kwa akili inayotulia utaona vita vimeshamiri. Kwa hiyo utaona huyu ana fikra ambazo anaamini fikra zake ndio sahihi, anataka kumwaminisha mwingine aamini fikra zake ndio sahihi, wakati naye huyo ana fikra anazoamini ndio sahihi.
Allah. Sahihi.
Kwa hiyo hapa lazima patatokea. Kwa ukitazama vizuri utaona harbun ala harbin ala harbin ala harbin, ni vita juu ya vita juu ya vita juu ya vita, katika hali za namna hiyo.
Allahu akbar. Juu ya vita, juu ya vita, juu ya vita. Allahu akbar.
Sasa tunataka kujua biidhnillah subhanahu wa ta'ala, kwa mujibu wa Sallak wal akhi Sheikh Hussein, Uislamu je, umewahi kuingia katika ardhi ya Russia, kwa maana Urusi, katika hali za aina kadha?
Naam. Russia. Naam.
Majibu tunasema ndio, Uislamu ulishamiri sana katika ardhi ya Urusi. Ilikuwaje? Labda ndo nataka kujua hapo sasa.
Naam.
Tunasema wasala alislamu ila ardhi alqauqaz, yani Uislamu ulifika katika ardhi ya Qauqaz kabla dhuhuri Rusia kadaulatin mundhu 400 wa alfi sana, yani ulifika Uislamu katika ardhi ya Qauqaz kabla ya kuitwa ya kudhihiri dola la Urusi, na hii ilikuwa toka miaka 1400 iliyopita.
Naam.
Miaka 1400 Uislamu ulikwisha ingia katika ardhi ya Qauqaz, ambayo ardhi hiyo ya Qauqaz kabla ya kudhihiri dola iliyokuwa ambayo inayoitwa kwa sasa Urusi, katika hali ya namna hiyo. Tunaposema Al-Qauqaz ni nini? Al-Qauqaz au Al-Qifqaz au Al-Qifqasi, yote unaweza kusema, au Biladul Qabqi, unaweza kusema katika hali za namna hiyo.
Naam.
Hii ni mintakatun jiografia, ni sehemu kijiografia tunaita nini? Takau inda hududi Auruban wa Asia, yani ni mipaka ambayo yani ni sehemu ambayo inapatikana katika mipaka ya Ulaya pamoja na Asia, inapatikana hapo katika hali ya namna hiyo.
Naam.
Wa hiya mautinu jibali al-Qauqaz, nayo ni sehemu ya milima ya Qauqaz. Milima hii ya Qauqaz bainama ala jabal fi Uruba jabal al-Baruz, yani baina ya milima ambayo mirefu zaidi au mrefu zaidi katika bara la Ulaya ambao ni mlima tunaita Jabalu al-Baruz katika hali za aina kadha. Hapa ndipo hupatikana ardhi inaitwa Al-Qauqaz. Sasa Uislamu uliingia katika ardhi ya Qauqaz ambayo kadhalika kabla dhuhuri Rusia, kabla ya kudhihiri dola ya Urusi takriban mundhu toka mwaka 1400 iliyopita katika hali za namna hiyo.
Allahu akbar.
Na tunaposema miaka 1400 iliyopita, maanake tunazungumzia fi muntasifi alqarni sabi'i lilmiladi, yani katikati ya karne ya saba.
Karne ya saba. Naam.
Tunaeleza katika hali ya namna hiyo, vipi ulifika Uislamu katika ardhi ya Urusi.
Ya Urusi. Naam.
Kitaalamu tunasema wasala talai'ul muslimin, yani ulifika ule mwangaza wa Uislamu aradhi Azerbaijan, katika ardhi inaitwa Azerbaijan.
Azerbaijan ni ardhi inapatikana wapi? Tukisema Azerbaijan tunaelezea mintaqatun wasatiyatu baina Auruba sharqia, yani ni sehemu ya kati inayopatikana baina ya Ulaya ya mashariki wa Asia algharbia na Asia upande wa magharibi.
Naam.
Yahudduha min jihati sharqi, lakini imepakana katika upande wa mashariki Bahrun Qazwin, na bahari inaitwa Bahrul Qazwin wa Rusia pamoja na nchi ya Urusi mina shimali, upande wa kusini, katika hali ya namna hiyo.
Allahu akbar.
Kama yahudduha min ashimali algharbi, kama jinsi ambavyo ilivyopakana upande wa kusini magharibi, imepakana na nchi ya Georgia.
Naam.
Wa min algharbi, na upande wa magharibi daulat Armenia imepakana na nchi ya Armenia.
Armenia,
Naam. Wa fil janubi Iran, lakini na upande wa kusini huku imepakana na nchi ya Irani katika mazingira kama haya.
Iran. Allahu akbar.
Kwa tukizungumzia kwamba Uislamu uliingia au mwangaza wa Uislamu umeingia katika ardhi ya Azerbaijan wal Quqaz, umeingia fi ahadi Umar ibn al-Khattab, katika zama za Sayyiduna Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu.
Umar bin Khattab radhiyallahu anhu. Allahu akbar.
Sayyiduna Umar ambaye ni sahaba wa mtukufu miongoni mwa masahaba wa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam.
Naam. Sallallahu alayhi wasallam.
Wadhalika biqiyada, hali ya kuwa Uislamu unaingia katika ardhi ya Azerbaijan au Qauqaz katika zama Sayyiduna Umar ibn al-Khattab.
Naam. Kiqaz bin Khattab.
Umar ameutuma Uislamu uende maeneo haya biqiyadati sahabi aljalil, ukienda kutokana na mwongozo wa sahaba mtukufu ambaye si mwingine ni Hudhaifa ibn al-Yaman. Ndio anapeleka Uislamu katika ardhi ya Azerbaijan pamoja na Qauqaz ambao zinakwenda kupatikana katika ardhi ya Rusia, katika ardhi ya Urusi katika hali ya namna hiyo.
Allahu akbar. Urusi.
Sasa ulitawanyikaje?
Naam.
Yaani Uislamu ulieneaje eneaje katika mazingira haya?
Ni aje katika ardhi. Naam.
Tunasema kana liintishari lislami fi awsat Asia, ilikuwa kule kutawanyika au kuenea Uislamu katikati mwa Asia, minasini sharqa, ukitokea sehemu za China ya magharibi mashariki, ukitokea sehemu ya China ya mashariki ila bahari al-Khazari gharban, mpaka katika sehemu ya bahari inaitwa Bahrul Khazar upande wa magharibi.
Naam. Mashariki.
Ikawa hii ni nini? Sababan lidafi alkathiri min aljihati shimali walgharbi ila taarufi ala alislam, ikawa ni sababu ya kivutio bora kilichowavutia watu wengi kutoka upande wa kusini na upande wa magharibi katika kuufahamu na kuutambua Uislamu katika hali ya aina kadha.
Naam. Naam. Uislamu.
Fi yaumin ma, katika siku miongoni mwa masiku, arsala hakimu lvoliga Almish wafdan ila alkhalifati alabasi.
Naam.
Miongoni mwa masiku hakim kwa maana akiwa mtawala wa nchi ya Urusi wakati huo akiitwa Volga Almesh.
Almesh.
Volga huyu Almesh yeye alituma nini? Wafdan, kundi, ila alkhalifati al-Abbas, liende kwa Khalifatu Abbas katika daulatul Abbasiya.
Naam.
Alituma kundi hiyo Almuqtadir billah, talibina an yursila ma'ahum man yuallimuhum alislama wal ahkama,
Naam.
akitaka dola ya al-Abbasiya imletee kundi la watu litakaloweza kufundisha Uislamu na hukumu za Kiislamu katika ardhi ya Urusi katika mazingira kama haya, akiwataka watu katika hali ya namna hiyo, ikiwa katika usimamizi wa mmoja miongoni mwa wanavyuoni wa historia, lakini kadhalika miongoni mwa wanavyuoni wa ilmu yani ilmu ya falsafa, ambaye si mwingine alikuwa ni bwana mkubwa akiitwa Ahmad ibn Fadlan, ndio aliongoza ule msafara wa kundi lililotolewa na Khalifatul Abbasiya likielekea katika ardhi ya Asia, yani katika ardhi ya Urusi kwa ajili ya kwenda kufundisha Uislamu katika ardhi hiyo.
Ya Urusi. Naam. Naam mwalimu. Naam. Naam. Abasia ya Urusi. Naam.
Sasa wa min huna, na kuanzia hapa itanaka saqalibatu lislamia, saqaliba wengi sana wakaungana katika ardhi ya yani katika dini tukufu ya Kiislamu.
Allahu akbar.
Tukizungumza asaqaliba tunazungumza almawali alabid, wale waliochukuliwa kama watumwa wengi sana waliingia katika dini tukufu ya Kiislamu katika hali ya aina hiyo.
Ya Uislamu. Allahu akbar.
Wa asbaha alislamu dakhila alaradi, na Uislamu ukaanza kutanawar, kupata nuru ndani ya ardhi sasa za jirani pale na nini, ardhi ambayo satushakilu lahiqan al-ambratoria ar-Rusia, ambayo bila shaka katika muda mfupi ilikuja kuwa ni tawala, ni dola ya Kirusi katika hali ya namna hii.
Naam. Allahu akbar.
Sasa wakati watu wakiwa katika mazingira hayo, fi dhalika alwaqti kana rusu yaishu hayatan badaiya, wakati huo Warusi walikuwa wanaishi maisha ya ajabu ajabu.
Maisha ambayo walikuwa wanaishi yalikuwa taqumu ala tirhali wa tanaqul, walikuwa ni watu wa kuishi kwa kuhamahama, kusafiri safiri na kuhamahama.
Naam.
Na walikuwa wanaposafiri wanakuwa na vitu wanaita zirabun, yani kama kapungu fulani, yani kama mahema fulani.
Naam. Mahema.
Wanapohamia au wanapokwenda, basi wanaweka yale mahema, ndio inakuwa makazi yao. Walikuwa wanaishi katika mazingira kama hayo, na hasa walikuwa ni watu ambao wanafata sana misimu ya kutokana na misimu ya mvua, ya baridi na nini, walikuwa wanaishi katika hali za namna hiyo.
Mvua na naam.
Wa baada miati sinin, baada ya mamia ya miaka kupita, arsala al-amiru Vladimir hakim Rusia, alituma sasa huyu amir kiongozi mmoja ambaye anaitwa Vladimir, ambaye alikuwa ni hakim Rusia, ni ndio rais wa Urusi wakati huo.
Naam.
Alituma nini? Watu yatlubu itinaka dinin samawiyin yakhtaruhu liraiyatihi, akitaka watu waje wa dini tofauti tofauti, na kila mmoja aeleze ubora wa dini yake, na ili yeye aweze kuchagua dini moja kati ya hizo, ili iwe ndio dini ya watu wake katika nchi yake, katika hali za namna hiyo.
Naam. Naam.
Akataka saa kufahamu katika hilo. Sikiliza vizuri hapa.
Naam.
Fajaa ilaihi almuslimuna bilghari, wakaja basi wakaja Waislamu wengi kutoka katika maeneo ya Bulgaria, wakaja pale, walmubashiruna min almasihia, na wakaja Wakristo wengi tu, lakini walyahudia na Mayahudi nao wakaja katika, kila mmoja akawa anaeleza ubora wa dini yake katika hali za aina kadha.
Naam. Dini yake.
Wa biragmi min wuquihi fi gharami min alislam, na aliupenda sana Uislamu baada ya kuelezwa taratibu za Uislamu namna ulivyo, njia zake Uislamu, sheria zake Uislamu jinsi ulivyo, huruma inayopatikana baina ya Uislamu, Uislamu unavyotaka watu kuhurumiana, kupendana na mfano hayo.
Naam. Naam.
Huyu bwana ambaye si mwingine ni bwana mkubwa Vladimir aliupenda sana Uislamu katika mazingira haya, illa annahu waqaa min almasihiyya, isipokuwa yeye waqaa al-ikhtiyar ila almasihiyya, aliamua kuuchagua Ukristo ndio uwe dini ya watu wake. Kwa nini sasa aliuchagua Ukristo uwe ni sehemu ya dini yake, na hasa katika dhehebu la Orthodox?
Naam. Orthodox. Naam.
Yani katika dhehebu la Orthodox kwamba iwe ni katika sehemu ya dini ya raia wa nchi yake. Kwa sababu gani? Bisababi tahrimi lislami lilkhamri, kwa sababu tu Uislamu uliharamisha pombe, hiyo tu pekee.
Pombe. Allahu Akbar.
Lakini sehemu zote aliupenda Uislamu na akasema Uislamu ndio dini ya kweli kabisa, lakini pale ulipoharamisha pombe ndo akaona pagumu hapo katika mazingira kama haya.
Allahu Akbar.
Qailan, alisema hivi, Rusia mutadatun ala alkhamr, Warusi ni watu wamezoea na ndio utamaduni wao kulewa. Sasa tukikubali Uislamu uwe ndio dini itakayotawala Urusi, maana yake itabidi tukubali kwamba Warusi waache kulewa, jambo ambalo kwa Urusi ni jambo gumu sana.
Kulewa.
Akasema wala tahya min duniha, na wala Warusi hawezi kuwa hai, hawezi kuishi kama wasipolewa. Akasema katika hali za namna hii ndio ikampelekea kuchagua Ukristo, kwa sababu Ukristo unaruhusu mtu alewe katika mazingira kama haya.
Allahu Akbar. Allahu Akbar.
Hii ni hatari. Wabidhalik, kwa hali hiyo sasa tunasema yuaddu lislamu sabiqan addukhuli almasihia ila ardhi Rusia. Kwa mazingira kama hayo tunasema Uislamu ni dini ambayo iliyotangulia Ukristo kuingia katika ardhi ya Urusi biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Urusi. Allahu Akbar.
Al-akhi Sheikh Hussein ibn Diwan, hii ni historia fupi kabisa miongoni mwa Uislamu namna ulivyoingia katika ardhi ya Urusi.
Naam. Naam Sheikh.
Tutakuja kuona biidhnillah katika kipindi chetu kijacho wale wafalme waliopita, na je baina ya Urusi na Kiev, kwa maana
Naam. Ukraini.
Ukraine ya sasa, kulikuwa na muwafaka gani na Waislamu na Uislamu biidhnillah subhanahu wa ta'ala, na ili tuone hii vita inayolindima baina ya Urusi na Ukraine, nani mwanzilishi na nyuma yake kuna kitu gani, na je ni katika ili zile alama za kiyama, alama kubwa za kiyama alizozitaja Bwana Mtume Muhammad.
Naam. Naam.
Inshallah tutakuja kuona katika kipindi kijacho biidhnillahi alkarim.
Sallallahu alayhi wasallam. Alkarim. Naam, ndugu mtazamaji, kama namna ambavyo tumeuliza swali dogo lakini tumepata faida kem kem na chungu Tuendelee kujitahidi kwa pamoja na kupata faida zilizokuwa bora kama namna Dr. Sheikh Yusuf jana alivyosema, kaeleza kwa ufasaha kabisa. Sasa hivi suala la vita lipo baina ya mtu na mtu, baina ya ikhtilafu ya fikra na madhehebu mbalimbali. Hicho kitu hatuwezi kukikwepa. Kwa hiyo yanayoendelea ni sio kama ndio yanaanza, yapo katika muendelezo wa mapambano baina ya hawa na hawa, pande moja na pande nyingine. Ndugu yangu, tuwe makini sana kunako masala ya namna hii, kwa sababu ni hatari sana katika maisha yetu, hali kadhalika na afya na jamii kwa ujumla. Tuwe sambamba kufuatilia kipindi kijacho. Je, tuangalie huu Uislamu na wafalme na watawala waliopita katika ardhi ya Urusi na hali kadhalika na hawa watawala waliotawala katika ardhi ya Ukraini, vipi walivyokubaliana na mambo gani yanayoendelea na lililopo nyuma ya pazia ni nini mpaka kufikia hapa walipo. Hayo yote utayapata katika kipindi kijacho. Endelea kufuatilia chaneli hii bora ili upate hili lililopo nyuma ni nini. Hilo ndiyo kubwa zaidi ambalo utanufaika nalo na mambo yatakwenda vizuri biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Mwisho wa kipindi hichi ndiyo mwendelezo wa kipindi kijacho. Hivyo ukipata hiki, tarajia kwa yaliyopo nyuma haya basi yana uchambuzi bora zaidi na yatakuwa na mashiko zaidi. Hivyo endelea kufuatilia na kuwa tayari kupokea kipindi kijacho biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Baada ya kuyasema haya, nikwambie usiache kufuatilia kipindi kijacho. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Uislamu ndiyo dini ambayo iliyokuwa kwa kasi sana katika mataifa mengi sana duniani, lakini leo tunaona vita vikipiganwa tena hatari kabisa baina ya Urusi pamoja na Ukraine.
Naam. Naam. Naam.
Uislamu, je, umewahi kuingia katika ardhi ya Russia?
Russia.
Yani ulifika Uislamu katika ardhi ya Kaukas kabla ya kuitwa ya kudhihiri dola la Urusi, na hii ilikuwa toka miaka 1400 iliyopita. Yani Uislamu ulieneaje eneaje katika mazingira haya?
Niaje katika ardhi. Naam.
Volga huyu Almesh yeye alituma nini? Wafdan, kundi, ila al-Khalifati al-Abbas, aliende kwa Khalifatu Abbas katika daulatul Abbasiya. Wale waliochukuliwa kama watumwa wengi sana waliingia katika dini tukufu ya Kiislamu katika hali ya aina hiyo.
Ya Uislamu. Allah.